Oya dada, ficha danga lako, siku hizi mjini kila dema na matako, na kama ukibisha shauri zako, mina karibia kula kwako. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly, if you haven't subscribed, make sure umesubscribe. It's a guy Vindee Official. Leo ni mwaka nimeamua niwapeleke na mtrrr. Leo nimeamua nionyeshe routine yangu, morning routine yangu ndo kuamka. Ndo kuamka saa 2:30. Niamke nifanye ma 1 2 3 alafu ndo nijue nini next. Najua kuna watu wanatakanga kujua na huyu jamaa anafanyanga nini, ama ye kazi yake inakuanga tu ni kukula ama kukula na kulala. So leo nimeamua niwapeleke na mtrrr mtaratara. Najua kuna watu sasa wanangojea kuchunguza nyumba yangu. Ndio nimeamka majamaa. So nataka niwapeleke step by step. Hapa mpaka hapa, hapa na hapa ama pale na pale. Step by step. Yeah. Hii baridi ni mbaya sana. Jana niliacha nyumba bana. Nyumba ilikuwa inafanana peke yake. Sasa nataka niamke nipige 1 2 3 moja mbili tatu guys, na kama huja subscribe make sure umesubscribe juu vitu moto moto zitakuwa zinakam. Mi ukawia kupost sana ndo nilikuja, niliona acha nitafute kitu ya kufanya bana. Nikuwe na post, nisikuwe tunakaa hivyo. Nikuwe nawapeleka na mtrr. So usikose kusubscribe, ulike, kama unaweza share pia ushare. Wacha sasa niamke nipige 1 2 3 moja mbili tatu hivi alafu si ndio? Alafu mniambie pia mnataka nini next. Mimi nitawapeleka na mtrr. Acha niende kwanza nivae short bana. Nisijipate mmenieka hapo hapo telegrami. Kitu ya kwanza acha niashe taa. Niashe light. So sasa hii keje inakaa hivyo, kitanda inakaa hivyo. Hiyo jana nilikula tu nikaacha hapo hivyo. Hii maisha ya kuwa single ni noma watu wangu. Hapo yote nataka kutengeneza. Hii ni nyumba ya one man. So mbona mtu uende uishi nyumba kubwa uko peke yako nini? Kama unajua upendi kazi mingi unakuja tu hapo. Zile vyombo nicheze cheze nayo. Ayo. Guys, kitu ya kwanza before nioshe vyombo nifanye hizo vitu zingine, nikunywe chai. Sijui nikunywe chai kwanza. Lakini ndaka kuingia kwanza nikojoe. Sijui kama mnaona pale juu. Hapo kuna maji. Hii mvua inakaa, mvua inaingia hadi kwa wall bana. Hadi naogopa hii nyumba inaweza niangukia watu wangu. Mvua inaingia hadi inatokea hapa juu. Mvua inaingia hadi inatokea hapa. Sasa sijui inatokea na juu ama inatokea kwa wall ya nje. Inaingia hadi inatokea na hapa juu. Lakini najua hii haiwezi anguka. Hii haiwezi anguka. Lakini unaweza shtukia hapo umeamka imekuangukia. So wacha kwanza, kitu ya kwanza niingie nikojoe. Nikishaingia nikojoe ndo tuendelee na maneno. Mnataka kusikia nikojoa wadau. So guys, hii ndo advantage ya bedsitter. Hii ndo advantage ya bedsitter sasa. Si ati lazima niende sijui wapi huko juu nikojoe ama niende kwa choo. Nikitoka kwa kitanda nishaingia kwa bedsitter. Nikitoka nishaingia kwa choo.
Nikiamka nishaingia kwa jikoni. Sasa ni kama sabuni imebaki. So kitu ya kwanza majamaa, lazima nisikie macho yangu iko sawa, nimeosha macho alafu ndo saa nipige hizo mashughuli zingine. Nimeosha macho, ni brush meno, nipige hizo mashughuli zingine. Hii ndio uzuri ya bedsitter wazito. Lakini saa zingine pia tunakaa kwa hizi bedsitter juu ya ma situation. Bedsitter iko na advantages na disadvantages. So sijui wewe huwa unaosha macho aje, uso aje. Mimi napakanga sabuni kwanza, nikishapaka sabuni naosha na sabuni zile zenye wanasema sijui scrubbing nini hizo sijui ang'oa. My uso is done. My uso is done. My uso is done. After my uso is done. Na bado tu nasikia ni kama macho imefura bana. Nasikia ni kama macho imenona. Macho imefura ama macho imenona. But sometimes huwa najiuliza mbona mtu wa view we unapata video iko na views karibu tuseme hata 10,000 na 1000 likes, but hata subscribers wako hata hawajafika 1000. Mbona msisubscribe? Guys, msubscribe tu, mimi nitashukuru. So guys, when I'm done with my teeth and my face, so lazima kwanza nijue nyumba itakaa aje. Nyumba kwanza lazima ikuwe safi. Nyumba lazima ing'are. Nyumba ikishang'ara sasa, Yaani hizi viatu zangu nimekawia kuvaa hadi imeanza kuwa white. Hadi mtu anaweza dhania ni za mjengo. Acha zikae hapo. Ama mwenye anataka Air Force, mwenye anataka Air Force One aniambie. Bado ni mpya, bado iko sawa. Unaona sole? Sole hata bado haijalala hapa hivi. Bado iko sawa. Mwenye anataka Air Force aniambie namba 43. Supreme. Hii ni Supreme. Namba 43. Aniambie. Kama unataka Air Force number 43, you just holla me. Kuja niambie alafu. Sasa the next thing kwanza naanzanga na hii side nikikuja naanzanga na sitting room na huku. Sasa sijui ni sitting room ama ni wapi ama ni corridor. Sasa hii nitaita corridor ama naitwa bed sitter. So acha ni turn my camera.
Oh. So guys, the first thing sasa lazima, the first thing tufungue curtain. Mimi kitanda yangu inakwanga tu one time. Nikisharudisha huko kando. Acha niangalie shati ya kuvaa majamaa. Najua kuna wenye ameshinda tu hapo kwa kifua yangu. Msishinde kwa kifua yangu bana, watu waanze kuniambia oh. Vindee. Si ile sijui niko na bedsheet mingi ya kunipea kazi mingi, mabedsheet mingi kwa kitanda. Sitaki mabedsheet mingi kwa kitanda. Aiya. Hivyo. Na hivyo ndio nimemalizana na kitanda. Acha niwaonyeshe guys. Hivyo ndio nimemalizana na kitanda. Sijui hivyo ndio nimemalizana na kitanda. So kitanda is kuisha maneno. Kitanda ni kuisha maneno. Kitanda ni kuisha maneno. Sasa hapa tunaenda tukikuja backward. So tunakuja hapa. Haya. So hapa hata uzuri naweza fanya na mkono moja. Hapo hiyo kishaka hapo. Hii kitabu. Kitabu niingize. Kitabu niweke hapo. Acha ni turn off, imeweka usiku mzima. Aya. Kifungu. Kifungu zinakaa hapo. Oh, the next thing hapo hivyo lazima tupanguze panguze. Acha niweke, I think nikiweka simu huku. Nikiweka simu huku iko sawa. Oh, nice one. Acha. So guys, next ni hapa hivi. Hapo nipige pige mausafi hapa nipanguze. Alafu mtaniambia, mtanipeleka na mtriri nyi pia mniambie result imekuwa aje. Mniambie result imekuwa aje after hizo usafi zote zenye nafanya. Ama mtu mwenye anajua kufanya, mtu anajua kufanya more than mimi pia usafi akuja aniambie venye nafanywa pia. Acha niweke hivi. Hapo mnaona kila mahali. So guys, hii ndio maana sasa niliamua kuingia kwa bedsitter. Hainipei kazi ngumu. Hainipei kazi ngumu na kazi mingi. Unacheki? Hainipei kazi ngumu na kazi mingi. Hapo tuko done na set 2. Guys, set next sasa ni jikoni.
Naona venye jikoni inakaa sahi. Hivyo ndio jikoni inakaa. Sasa acha sasa. Uzuri vyombo si mingi, vyombo za mtu mmoja inakuanga tu one two one two mbio mbio. Vyombo ni za one man, one man army. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Vyombo ni za one man army. Tukishamalizana na vyombo ni huko, after huko iko sawa, chai. Vyombo nimemaliza nayo. Huku kwingine hata tukawiangi sana majamaa. Huku kwingine ni kuzi tengo tengo tu. Huku kwingine ni 1 2 1 2. 1 2 1 2. Acha hii ya chai, hii ya chai sasa ndo nataka kuweka ianze kushika moto. Hapo ni turn on. Ianze kuchemka. Turn on inawaka red hapo. Ianze kuchemuka. Hiyo ikishaanza kuchemka, tuweke YouTube hapo kidogo. Okay, YouTube. Hii nilisha watch. Acha tuwatch hiyo. Sasa majamaa mnacheki. Hapo ni safi, unaacha inakuwa safi vizuri. Acha nipunguze hii sauti. So guys, mliona saa zile na mnaona saa hii. Carpet naye ni safi, msijali. Tukiamka mliona venye ilikuwa. Sasa hata mgeni akiingia anaona rada ni safi. Choo yangu naye inakuanga safi. Hiyo hata siwezi waste time nikiosha mara sijui ngapi kwa siku. Mnacheki. Tukiamka haikukuwa hivi. So nafaa mnipe percentage. Mnipe percentage. So kitu next, chai ikue. Chai ikishakuwa nikule na hapa mchele ya jana. Bana, mchele ni mingi. Nikunywe chai na mchele ya jana, lao sasa tujue tena what next. So guys, kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Sasa sijui mnataka pia kuona nikikunywa chai, but chai ndio hiyo ninaweka. Chai sipiki. Naichemshia hapo kwa dispenser alafu nikunywe. So guys, mnipe percentage. Mniambie wapi niko sawa, wapi siko sawa. Hii hata iko hapa. Sasa acha niwape. Hiyo ni light nataka kumaliza hivyo. Acha niweke hii. Niwape sasa full.
Full way. Niwape full picture. Ndio hiyo full picture guys, sasa ndio hiyo. Nacheki sasa, at least sasa iko representable. Mimi nikishakuja nikae hapa nitulie hapa. Nikishatulia hapa ni watch tu kitu mimi na watch. Na siku iishe tena tujue kesho tunafanya nini. Huku hivi unaona iko well organized sasa. Iko organized vizuri. Iko organized vizuri, iko sawa. Iko sawa. Nguo chafu, nguo chafu, nguo safi. Hizi vitu za kuosha viatu, vitu za kuosha viatu ziko hapa, lakini hadi hiyo viatu yangu hiyo moja ni chafu. So guys, kama huja subscribe, make sure ume subscribe, make sure ume like, make sure ume comment, make sure ume share. Thank you guys. Till next time.